Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba fungeni kwa kuonekana kwake mwezi, na imekuja mabniun lil majhuli kwa maana.
قلوبنا. يا رب يا علام الغيوب تول أمرنا وأحسن خلاصنا وفك أسرنا. اللهم اختمنا بالباقيات الصالحات آمالنا. اجعل جمعنا هذا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده معصوما، ولا تدع فينا شقيا ولا محروما. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا والناشطات نشطا. Bado tungali tunaendelea na sehemu ya mwanzo ya tafsiri ya sura An-Nazi'at. Mwenyezi Mungu ameapa katika sura hii, na apa kuwaapia malaika ambao sifa yao wenye kuzing'oa roho za makafiri na roho za waovu, gharqan, kwa nguvu, kwa kishindo kikubwa, kwa ghadhabu nyingi. Na kwa upande wa pili, wanashitati, na apa kwa malaika wanaozitoa roho za watu wema, nashta, kwa upole, kwa taratibu. Hawa makafiri wanatolewa roho kwa vishindo na kusimangwa na kudhalilishwa, kama anavyosema Mwenyezi Mungu katika baadhi ya aya za Qur'ani, walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru malaika, na lau kama ungeliona mja wakati ambapo wanawatoa roho makafiri, malaika wanawatoa roho makafiri, idh yatawaffa alladhina kafaru almalaika. Hapo pahala pana mambo magumu. Yadribuna wujuhahum, malaika huwa wanawapiga makafiri nyusoni mwao, wa adbarahum, na kuwapiga kwenye vichogo vyao, wanapigwa nyuma na mbele. Dhuku adhab alhariq, na huku wanaambiwa makafiri na malaika, onjeni kuanzia sasa adhabu ya moto. Na kwa upande wa pili, alladhina tatawaffahumul malaikatu tayyibina yaquluna salamun alaykum, salamun alaykum udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Upande wa pili, alladhina tatawaffahumul malaikatu, kuna watu watatolewa roho na malaika tayyibina, kwa vizuri, Wanashitati nashta, malaika yakuluna, wanasema kuwaambia watu wema, salamun alaikum, wanawapa amani ya Mwenyezi Mungu. Na hiyo salamun qawlan min rabbir rahim, ni kauli itokayo kwa Mwenyezi Mungu Mola mlezi mwenye rehema nyingi. Wanaipata amani kutoka kwa malaika, na mtu akiipata amani katika saa ile ya sakarati mauti kutoka kwa malaika ameshafanikiwa. Akipewa tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, kiamkizi kitokanacho na Mwenyezi Mungu chenye baraka nyingi na ni kizuri, salamun alaikum. Na baada ya kutolewa salamu, wanawaambia malaika, udkhulul jannata, ingieni katika pepo, bima kuntum ta'maluna, kwa sababu ya yale mazuri mliokuwa nyinyi mkiyafanya. Lakini upande mwingine, wanaziati gharqa, na apa kwa wale malaika wenye kuzing'oa roho za watu wabaya kwa vishindo. Tukawa tunaishi katika mfano waliong'olewa roho zao vibaya mno. Na ukipigwa mfano wa kaumu yoyote au wa mtu yoyote binafsi, huwa mfano ule unakusudiwa kwa ajili ya watu walio hai wapate kuzingatia, wapate kuonyeka, kama Mwenyezi Mungu anavyosema kwenye Qur'ani, wa tilkal amthalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Na hiyo mifano kwenye Qur'ani tunaipiga kwa ajili ya watu walio hai. Pahala alipokanyaga mtu mbaya na yeye asikanyage, apate kufikiri. Na ukipigwa mfano wa watu wema, ina maana kwamba na yeye vile vile anatakiwa awe mfano wa yule. Basi katika mfano wa watu wabaya walioishi kwa kiburi kikubwa katika ardhi ni yule aliyetaka kujiita mfalme wa wafalme, Shah Shah, yani Kiarabu hicho ni Kifursi na Kiarabu chake inakuwa Malikul Mulk, mfalme wa wafalme, wa Malikul Muluk, mwenye kumiliki mamlaka yote na ni mfalme wa wafalme. Wa ala janahi sur'a, na kwa kutumia mfano wa mbawa ambayo ndege huwa wanapiga mbawa zao kuruka juu, kutumia mfano wa ubawa wa ndege, atiru bihadaratikum alana ila qabri shah, baada ya kuyaona yale yaliyomtokezea pale wakati wa sakarati al-maut alipokuwa katika mustashfa al-Maadi katika mji wa Misri. Walinzi wametapakazwa kuanzia katika chumba alicholalia mgonjwa na mpaka sehemu za varanda zote na mpaka kwenye ngazi zote na mpaka kwenye sakafu ya chini na nje hakusemeki. Na walinzi wote wana silaha kamili, bali wamekwisha kuziload silaha zao kwa chochote ambacho kitatokezea dhidi ya huyo Malikul Mulk. Tukasema ya kwamba arsala al-malik malakan, mfalme wa kweli kampelekea malaika huyo aliyokuwa akijiita mfalme wa falme. Faqabada ruha al-malik, malaika akaichukua roho ya huyo mfalme aliyokuwa akijiita wa falme. Sasa kwa kuyaona hayo mja au kuyasikia hayo, famani maliku, mfalme wa kweli ni nani? Nani anayestahiki cheo cha kuitwa Malikul Mulki wa Malikul Muluk? Cheo hicho ni cha Mwenyezi Mungu peke yake.
Baada ya kuyaona ya sakaratul maut na namna gani alivyoshindikizwa jeneza lake, hatimaye akafikishwa kwenye kaburi. Kwa hivyo atiru bihadharatikum alana ila qabri shah, khulia shah thiyabuhu, amevuliwa shah nguo zake. Malikul Muluk amevuliwa nguo zake. Khulia shahu tajuhu, amevuliwa na taji lake la ufalme. Nazala shahu an arshihi, ameteremka akitaka asitake katika pelesi yake, kwenye ufalme wake, bali kwenye heshima yake ya kiti chake cha enzi. Saha fi ardhihi, amekuja kugaragara sasa katika ardhi. Hapa penye mauti hapa ndo panapo ufalme wa Mwenyezi Mungu unaonekana waziwazi. Mambo mengine mengi hujificha ficha, huenda mtu asiyaone, lakini katika mauti pana mambo ya waziwazi ya kuonyesha ufalme wa Mwenyezi Mungu. Waman arada wa'idhan falmautu yakfihi, na mwenye kutaka waadhi mkubwa akionywa aonyeke, basi mauti atamtosha kuwa ni waadhi mkubwa. Na Mtume akatwambia akthiru min dhikri hadhimi ladhati, fanyeni wingi sana Waislamu kujikumbusha kitu kinachokata utamu wa uhai, nacho ni almaut. Mkijikumbusha sana kitu hicho mtatengenekewa sana, na mkiyasahau mauti basi mtaharibikiwa sana. Wakati amefikishwa kaburini, anagaragara kwenye kaburi, wale waliokuwa wakimchochea katika pawa, kwa mfano wa Marekani, tughliqul abwaba, wamefunga milango yao, hawana haja naye tena maiti, wakimtumia alipokuwa hai. Kwa hivyo na Warusi nao vile vile tughliqul abwaba, wamefunga milango yao, hawana haja tena na kiumbe. Walikuwa wakiwa na haja naye alipokuwa hai, kwa sababu man i'tamada ala malihi qalla, yoyote aliyetegemea juu ya mali yake siku zote atakuwa ni mchache, maskini mno. Madhal kaitegemea mali. Mali ni matokeo ya mambo, matumizi katika ulimwengu. Lakini mtu kama ataiona mali ndiyo kitu na akaitegemea, akaachilia mbali kumtegemea Mwenyezi Mungu, akaachilia mbali kumwabudu Mwenyezi Mungu, qalla, iko siku atajiona yeye ni mchache, kumbe hana kitu. Na akasema halaka anni sultania ma aghna anni malia, haikunisaidia mimi mali yangu, na halaka anni sultania, umeangamia kwangu mimi ufalme wangu. Waman i'tamada ala sultanihi, na mwenye kutegemea juu ya pawa yake, juu ya nguvu yake, juu ya ufalme wake, dhalla, iko siku atajiona dhalili wa mwisho. Madhali Mwenyezi Mungu amemjaribu mtu duniani akampa mamlaka, akampa ufalme, akampa utawala, akampa ukubwa, halafu akauegemea ukubwa ule kwamba ndo kishafika pahala, akasahau wapi anakotoka na wapi kesho atakwenda kulala. Dhalla, atakuwa dhalili. Waman i'tamada ala aqlihi ikhtalla, na mwenye kuegemea juu ya akili yake, akili ya kibinadamu yenye mpaka wa kufikiri, haiwezi kutoboa zaidi, ina kiwango maalum. Ikiwa mtu ataitegemea akili yake, aone yeye maisha yake yote yanategemea akili yake tu, hakuna msaada wa Mwenyezi Mungu anaohitaji, ikhtalla, huyu kwa hakika amefanya jeuri kubwa. Waman i'tamada ala ilmihi dhalla, na mwenye kutegemea juu ya ilmu yake pekee, kwa kuwa ni msomi, ana shahada zake, anajiona yeye ni graduate, Akategemea kwamba ilmu yake ndiyo itompa maisha mazuri duniani na akhera, ilmu peke yake bila ya kumcha Mwenyezi Mungu. Dhalla, basi yeye kapotoka. Siku mtu atakapojifahamu kwamba yeye ni msomi, ndio siku ambaye amepotoka, hafahamu kitu. Siku zote binadamu ajihisi tu kwamba yeye ni mhitaji wa ujuzi au pate kwa Mwenyezi Mungu, anahitaji, anatadhallal, anajitahidi, anasoma sana, na wala hategemei ile ilmu yake kwamba ndiyo ya kumpatia riziki, kwamba ndiyo ya kumpatia heshima. Haitegemei, amtegemea Mwenyezi Mungu. Lakini akiitegemea ilmu yake, dhalla, atapotoka. Waman i'tamada ala nnasi, na mwenye kutegemea juu ya watu, malla, lazima ainame, ende upogo, ende upande. Malla, lazima ende upande uliokuwa sio. Madhali tutategemea watu, wale watu iko siku watamwacha mkono, imma atatangulia yeye kaburini na watu wafunge milango yao, sasa hawana haja naye tena, au imma wale watu watamkimbia wamtangulie, na kwa hivyo atakuwa tena hana mwingine wa kumtegemea. Wale wote aliokuwa akiwategemea hawapo. Ndiyo maana Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu alipoondoka duniani, mjumbe wa Mwenyezi Mungu aliwaambia Waislamu, yoyote aliyekuwa akimwabudu Muhammad, Muhammad amekufa, na sasa amtafute yoyote mwingine amwabudie, maana yeye hayupo. Lakini kama mtu alikuwa akimwamini Mwenyezi Mungu, akimwabudu Mwenyezi Mungu, akimtegemea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yupo bado na ataendelea kuwepo. Kwa hivyo asiye wasiwasi. Ama kiumbe Muhammad, Mwenyezi Mungu amechukua kiumbe chake. Kwa hivyo waman i'tamada ala nnasi malla, na yule ambaye ametegemea juu ya watu lazima ende upande. Waman i'tamada ala Allahi, lakini aliyetegemea juu ya Mwenyezi Mungu, fala qalla wala dhalla wala malla wala dhalla wala ikhtalla, hakuna kupotoka, hakuna kufanya jeuri, hakuna kwenda upande, wala hakuna kuwa mchache akawa ni maskini. Madhali kamtegemea Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu anasema waman lam yaj'al Allahu lahu nuran, na kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu hakumjalia kuwa na nuru ya imani ndani ya moyo wake, fama lahu min nur, basi yeye hawezi kuipata nuru pahali pengine ikiwa Mwenyezi Mungu hakumpa. Waman yuhinillahu, na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema na yoyote aliyemdhalilisha Mwenyezi Mungu, fama lahu min mukrim, hatompata mwingine wa kumtukuza yeye madhali Mwenyezi Mungu amemdhalilisha. Hata kama kuna dola kubwa kubwa za Kimarekani, za Kirusi, haziwezi kumtukuza madhali Mwenyezi Mungu ameweka chini. Na madhali Mwenyezi Mungu amemweka juu, basi hakuna yoyote atakayetokezea kumweka chini. Qul illahumma malikal mulki tu'ti al-mulka man tasha'u wa tanzi'u al-mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadika al-khayr innaka ala kulli shay'in qadir. Sema ewe mja, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, malikal mulki, mwenye kumiliki falme zote, tu'ti al-mulka man tasha'u, unampa ufalme umtakaye, wa tanzi'u al-mulka, na unauondosha ufalme, mimman tasha'u, kwa umtakaye vile, wa tu'izzu man tasha'u, na unamtukuza kumpa nguvu umtakaye, wa tudhillu man tasha'u, na unamfanya mnyonge ukamdhalilisha umtakaye, biyadika alkhair, kwenye mikono yako ndiko kwenye khairi zote, innaka ala kulli shay'in qadir, hakika wewe Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu muweza. Sema maneno hayo kila mara, utakuwa unafanya ibada kubwa na itakuzindua katika moyo wako. Pengine una nafasi kidogo ya kupotezwa na shetani, kila siku ikariri aya hiyo. Ukimaliza kuswali kaa kitako pembeni hivi, umtaji Mwenyezi Mungu Kwa sifa hiyo Malikal Mulk, jikumbushe, pengine uko katika wadhifa ambao shetani anaweza akakuchezea akakuzaini, ukawadharau viumbe wa Mwenyezi Mungu, ukaanza kuwatesa, kuwanyanyasa, kuwadhili. Basi waman yuhinillahu, na yoyote aliyedhalilishwa na Mwenyezi Mungu, fama lahu min mukrim, hakuna kumtukuza yeye. Yule aliyejiita Shah en Shah, yani Malikul Mulk wa Malikul Muluk, basi Mwenyezi Mungu alimpelekea malaika, kamtumia malaika, nenda kaichukue roho yake. Na malaika fakabadha ruha almalik, akaichukua roho ya yule aliyejiita mfalme wa falme. Je, hapo mja inakudhihirikia nini? Famani almalik, nani mfalme kweli? Idha sa'alta fas'alillah, ukiomba haja yako muombe Mwenyezi Mungu. Wa idha sta'anta fasta'in billahi, na unapotaka msaada mtake msaada Mwenyezi Mungu. Wa idha tawakkalta fatawakkal ala Allah, na unapotaka kuegemea pahala iwe umetegemea kweli, basi mtegemee Mwenyezi Mungu. I'lam bi anna fi samai mamlaka, tambua ya kwamba huko mbinguni kuna mamlaka nyingine. Hapa duniani Mwenyezi Mungu amewapa mtihani baadhi ya watu akawapa mamlaka, lakini tambua mamlaka yoyote ulionayo, na juu vile vile kuna ufalme mwingine. Ufalme huo ulioko mbinguni, Mwenyezi Mungu aliye mfalme wa mbinguni anasema, abdi, mja wangu, anta turidu wa ana uridu, wewe mja wangu unataka jambo na mimi ninataka vile vile. Uliyeumbwa unataka jambo na muumbaji aliyekuumba anataka jambo. Na ninakwambia kabisa, wala yakunu illa ma uridu, na wala haliwi ila lile ninalolitaka mimi muumbaji. Fa in sallamta li fima uridu, kama utasallim amri kwangu mimi katika yale ninayoyataka mimi ukanitii, kafaitu kama turidu, mimi nitakutosheleza kwa yale unayotaka wewe, katika unayoyajua na usiyoyajua. Madhali Mwenyezi Mungu alikadiria binadamu hewa gani ataivuta katika ardhi aweze kuishi, wakati yeye mwenyewe hakujijua atategemea pumzi gani. Basi Mwenyezi Mungu kaa ukijua kwamba anaelewa la kukufaa na anaelewa lisilokufaa. Ikiwa binadamu hakuja na kipande cha nguo, Mwenyezi Mungu ameweka kwenye ardhi kila mahitaji yake, mpaka material za kumtengenezea nguo zake kamtayarishia kwanza, ndipo alipomleta. Basi kaa ukijua ya kwamba kafaitu kama turidu, utakaponitihi mimi nitakutosheleza kwa unayoyataka, unayoyajua na usiyoyajua. Lakini wa in lam tusallim li fima uridu, kama hutaki kusalim amri kwangu mimi katika yale ninayotaka mimi, at'abtuka fima turidu, nitakutesa, nitakutaabisha katika yale unayoyataka wewe, nitakutaabisha sana. Tena hatimaye itakuwaje? Wala yakunu illa ma uridu, wala lisiwe isipokuwa lile ambalo nalitaka mimi. Kwa hivyo tabu yako bure unapata binadamu. Alana yanamu shah wahdahu. Sasa tumetoka na jeneza lile mpaka tutumbukizwa shah kaburini. Safari ilikuwa ndefu. Kwa yule ambaye atatamani kupata mambo haya alianza vipi, basi na ajaribu kupata zile kanda ambazo tumeanza sura Naziat. Tulikuwa katika sakati mauti ya Shah mpaka tumefika kaburini. Sasa Shah aliyejiita mfalme wa wafalme analala kaburini peke yake, la sultan, hakuna nguvu yoyote ya dola itakayomhami pale. Walimdanganya sana wale walinzi waliojaa kwenye mustashfa al-Maadi wakati hana kauli.
Yuko pale pana madaktari chungu nzima wapatao zaidi ya 30. Huyu yeye ni specialisti wa mapigo ya moyo, huyu yeye ni specialisti wa macho, huyu yeye ni specialisti wa shikio, specialisti wa mifupa, specialisti wa sukari, specialisti wa kitu gani, wako chungu nzima pale. Lakini mara tu baada ya kumfikisha kaburini, wala daulatun, hakuna dola yoyote ambayo tena itamhami pale, wala jahun, wala hakuna jaha yoyote alionayo ya kipaji wala ya ufalme, wala tajun, wala kofia ya mfalme hana tena. Famadha qala Allahu ba'dama raja'at ad-dawlatu bijayshiha, nini alisema Mwenyezi Mungu kumwambia huyu Shah baada ya kurejea dola na jeshi lake? Pengine pale kazikwa kwa heshima zote kamili, matarumbeta yakapigwa pale, mizinga 21 ikapigwa pale. Baada ya kushakuondoka wale watu, nini mambo yanakuwa pale chini kwenye handaki, mambo yakoje? Baada ya kurejea dola na jeshi lake, wa shurtatiha, na askari wake, wa sayaratiha, na mamotukari yake, yalikwenda pale mapajero, ma Mercedes Benz, madogo gani, palijaa uwanjani, mtu mkubwa sana ameondoka dunia. Hatimaye vyombo vyote vya usafiri vilitiwa moto vikaondoka. Sasa pale pamebaki pekee kimya. Ukipita peke yako usiku wa saa 2 utaogopa, huwezi kupita. Madha qala Allahu lisha, nini Mwenyezi Mungu anamwambia sasa? Indama rajaa almushayyi'una, wakati waliporejea washindikizaji wa jeneza, qala lahu, Mwenyezi Mungu alimwambia, abdi, mja wangu, rajau, watu wote wamesharejea nyumbani. Je, sasa unajionaje? Abdi, mja wangu, rajau, watu wote wamesharudi, watarakuka, na wamekuacha wewe peke yako hapa. Wa fi turabi dafanuka, na katika mchanga wamekuzika chini. Walau dhallu ma'aka ma nafa'uka, na hata kama walidumu kukaa na wewe hapa usiku kucha mpaka asubuhi, au wiki nzima, mwezi mzima, au na awekwe mlinzi hapa akamatishe submachine gun iwe kakaa kaburini pale analinda, ma nafa'uka, hawawezi kukunufaisha tena wewe. Huku kuna mambo mengine, kuna mji mwingine, kuna ufalme mwingine, huku kuna mambo mengine, sasa utawala mwingine. Walau dhallu ma'aka ma nafa'uka, na laiti kama wangedumu kuwa na wewe hapa wasingekunufaisha. Na hakuna aliyebaki upande wako sasa isipokuwa ni mimi. Wa ana alhayyu alladhi la amut, na mimi ndo yule uliyekuwa ukiambiwa siku zote kuna aliyekuwa hai asiyekufa, basi ndiye. Mshairi anasema katika abiyati, wali fi fana'il khalqi akbaru ibra, na nimepata mimi katika kumalizika kwa viumbe mazingatio makubwa. Liman kana fi bahari alhaqiqati raqi, na ninamwambia kwa yoyote aliyekuwa ni mwogeleaji makini katika kina kirefu cha bahari. Hakusudii bahari hasa, anakusudia haya maisha ya kilimwengu. Kwa yoyote ambaye ni mwogeleaji wa maisha haya, basi kama amezingatia jambo la mauti, ajiulize kasoma nini katika mauti, nini kapata, faida gani amepata mtu alipokwenda mazikoni, aliposimama kwa nduguye Muislamu ambaye alikuwa baada ya robo saa alikuwa naye pahala, ikiwa ndani ya motukari, kwenye aeroplane, kwenye meli au pahala kwenye uwanja wa mpira, pengine baada ya masaa machache alikuwa naye pamoja kitu kimoja, na pengine wakati wa kutoka roho yake alikuwa anamuona vile anavyohangaika, na sasa kasimama anamtolea takbira nne, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahumma ighfir lahu, Mwenyezi Mungu msamehe yeye, waafihi waafu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu, jis kadha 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 kadha. Halafu akirudi nyumbani ajiulize, nimepata faida gani kwa upande wangu mimi jambo lile ambalo limekwenda pale. Wali fi fanai lkhalqi akbaru ibratin, mshairi anasema mimi nimepata katika kumalizika viumbe, kiumbe anaondoka duniani, nimepata mazingatio makubwa. Na habari hii nataka aizingatie liman kana fi bahari lhaqiqati, yule aliyekuwa katika bahari ya uhakika. Bahari ya uhakika ni maisha ya kidunia. Raqil, kama yeye ni mwogeleaji mzuri. Tazama mambo yanavyokwenda duniani, shukhusun, watu namna mbalimbali, nyadhifa mbalimbali, wa ashkalun, na wenye vyeo mbalimbali, tamuru, wanapita katika ulimwengu, watankadhi, na wanamalizika kabisa, mpaka habari zao huja ukawa usizisikie tena. Siku za mwanzo mbili tatu mazungumzo yatakuwepo alikuwa fulani, lakini baadaye husikia hata kutajwa. Tamuru watankadhi. Na dunia wakati inapovaa nguo ikakupa heshima, basi mara moja au kasat inajivua. Mwaka mmoja maisha yako mazuri, unachagua cha kukivaa nyumbani, baada kidogo tu mara mambo yatabadilika. Wa idha jalat au jalat, na dunia wakati inapojitokeza kwa hadhi, mtu kumpa nafasi, mara moja inamwangusha chini. Wa idha ainaat naat, na wakati inapopea dunia kama tunda tayari kuliwa, mara pale pale naat, inaozesha, inakuwa haina maana. Unaingia tamani, nitakula sasa hivi, nitajenga sasa hivi, ushajenga kabisa, tayari kuhamia, mara pale pale dunia naat ainaat, pale pale dunia inafanya mambo yake. Wa idha ainaat naat, wa idha aujafat jafat, na wakati dunia inapokuwa na hali yake nzuri ya mandhari, mara moja inakuwa inakauka. Wala budda min yawmin yati ala dunya, na hapana budi siku moja itatokezea katika ulimwengu huu tulionao, la yujadu fiha hayyun, hapatikani yoyote ndani yake ulimwengu aliye hai illa Allahu, illa Mwenyezi Mungu peke yake. Iko siku itatokezea hakuna chochote cha kutaharaki, si binadamu, si jini, si malaika, si wanyama porini, wala si vinyangarika, hasharati, sisimizi, mbu, kiroboto, hakuna chochote, hata spams, hookworms, wadudu bakteria mbalimbali, wa kolera na hata wadudu wengine wanaomaliza nguvu za mwili hawatakuwepo, illa Allahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Idha nafakha Israfilu nafkhata alula, wakati atakapopuliza malaika Israfil aliyepewa wadhifa kupuliza chombo, mpulizo wa mara ya mwanzo, wasaika man fi samai, na wakazimia wakalala wamekufa wote walioko mbinguni, wa man fil ardhi, na walioko ardhini. Qala Allahu liisrafil, Mwenyezi Mungu atasema naye malaika huyu waliopuliza chombo hicho, Israfil, man baqiya min khalqi, Israfilu, nani kabaki katika viumbe vyangu hivi sasa, kuanzia mbinguni mpaka ardhini, kipo kilichobaki? Fayaqulu Israfilu, malaika Israfil atajibu, lam yabqa, kwa hakika hivi sasa hakuna kilichobaki, illa Jibrilu wa Mikailu wa malakul maut, isipokuwa katika waliobaki hivi sasa yuko malaika Jibril na yuko Mikail aliyepewa wadhifa wa kuleta mvua. Jibrilu yeye wadhifa wake ni wahi, wa malakul mauti, na akabaki malaika wa mauti mwenye wadhifa wa kuzing'oa roho za viumbe. Watatu peke yao Israfil? Hapana. Wa abduka almathilu baina yadaika, na mja wako aliye mbele yako Mwenyezi Mungu unamjua, sikutajii, ya ndio yeye mwenyewe. Kawataja wenzake watatu, Halafu na yeye mwenyewe anasema wa abduka almathilu baina yadaika, na mja wako Mwenyezi Mungu mnyonge aliyobaki yuko mbele yako, unamuona, unamjua. Fayunadi Allahu ala malaki lmauti, hapo atamwacha Israfil, Mwenyezi Mungu atamlingania malaika wa mauti, ya malaka lmauti, ewe malaika wa mauti, idhhab, zamu yako endelea, kazi yako endelea nayo, mmebaki wanne sasa. Nenda malaika wa mauti, waqbid ruha al-amina Jibril, uanze kuikamata roho ya yule muaminiwa aliyepewa wadhifa kupeleka Qur'ani kwa Muhammad. Yeye ni dhi quwwatin inda dhil arshi makin, hakuna shetani yoyote anayeweza kumtia kabari njiani akampokonya punje ya wahi. Muaminiwa, chukua roho yake sasa. Fayadhhabu malakul maut, anakwenda zake malaika wa mauti mpaka kwa Jibril. Wa yuqri'u Jibril salama, akifika anamtolea salamu ya heshima malaika Jibril. Wa yaruddu Jibrilu salam, na malaika Jibril anairejesha salamu ile. Wayakulu, na hapo alipomuona amemjia pale na wabakia watu wanne, Jibril anamuuliza malaika wa mauti, zairan jita am qabidan, je, umekuja kunitembelea kunizuru tu au ndo umekuja kuchukua na yangu vile vile? Zairan jita, umekuja kunizuru malaika wa mauti, am qabidan, au umekuja kuchukua roho yangu vile vile? Fayaqulu lahu, malaika wa mauti anamwambia Jibrilu, bal jitu qabidan, bali nimekuja kuchukua roho yako kabila, na sikuja mwenyewe, biamri min Allahi alwahid, kwa amri itokayo kwa Mwenyezi Mungu aliye peke yake. Fayakbidu ruha Jibril, malaika wa mauti ataichukua roho ya Jibril. Fayaqulu lahu Allah, baadaye Mwenyezi Mungu atasema naye malaika wa mauti amwambie, ikbid ruha Israfil, ichukue na roho ya Israfil vile vile. Fayakbidhuha, akaichukua. Fayaqulu lahu Allah ikbid ruha Mikail, sasa chukua roho ya Mikail. Fayakbidhuha, akaichukua roho ya Mikail. Fayaqulu lahu Allah, kisha Mwenyezi Mungu atamuuliza malaika mauti, man baqiya min khalqi ya malaka almaut, wangapi, nani kabaki katika viumbe vyangu ewe malaika wa mauti? Fayaqulu lahu, malaika wa mauti atamjibu, subhanaka, umetakasika Mwenyezi Mungu, lam yabqa illa abduka almathilu baina yadaika, hakuna kilichobaki hivi sasa isipokuwa mja wako aliye mbele yako unamuona mwenyewe. Wakati huo kabakia peke yake malaika mauti. Fayaqulu lahu Allah, hapo Mwenyezi Mungu atamwambia na yeye, mut ya malaka almaut, kufa na wewe ewe malaika mauti. Wa indama yamutu malakul maut, na wakati atapokuwa yumo katika kutoka roho malaika wa mauti, yakulu lirabbil izza, atasema malaika wa mauti kumwambia Mwenyezi Mungu Mola mtukufu, wa izzatika wa jalalika, na hapa kwa nguvu zako Mwenyezi Mungu na utukufu wako, na hapa hivyo, lau kuntu a'lamu, laiti mimi ningelikuwa ninajua, anna sakarati lmauti shadidatun hakadha, ya kwamba sakarati lmauti imekuwa namna kama hivi ugumu wake, la da'autuka, Mwenyezi Mungu ningelikuomba, an tuafiyani, unisame, min qabdi arwahi libadi, usinipe wadhifa kuchukua roho za viumbe. Lu, kumbe mauti hivi ndivyo yalivyo, na mimi nimewatoa roho viumbe kadha wa kadha. Inna Ibrahim al-Khalila indama dakhala alayhi malakul maut, hakika ya Nabii Ibrahim kipenzi cha Mwenyezi Mungu, wakati alipoingia kwake malaika wa mauti, liyakbidha ruhahu, ili achukue roho yake atahira, Roho iliyo safi. Qala al-khalilu lilmalak, akasema kipenzi cha Mwenyezi Mungu kumwambia malaika wa mauti, ya malaka almauti araaita khalilan yumitu khalilahu. Malaika wa mauti, we unaonaje mambo haya mwenzangu? Kipenzi anamfisha kipenzi wake, na mimi ndio katika siku yangu leo. Mimi ni Khalilur Rahman, kipenzi cha Mwenyezi Mungu mwenye rehema nyingi. Araaita khalilan, umemuonaje khalil yumitu khalilahu, anamfisha kipenzi wake anampenda. Fa auha Allahu ila malaki lmauti, Mwenyezi Mungu akamfunulia malaika wa mauti, an kulli khalili Ibrahim, sema umwambie kipenzi wangu Ibrahimu, rabbuka yuqri'uka salam, Mola wako anakusomea amani. Wa yaqulu laka ya Ibrahimu, na anakwambia ewe Ibrahimu, araaita khalilan yukrihu liqaa khalilihi, umeonaje na wewe kipenzi kuchukia kukutana na kipenzi chake? Si ufurahi kuja kwangu? Kipenzi anakwenda kwa kipenzi wake. Toka lini kipenzi akashtuka akastaajabu? Kipenzi anakwenda kipenzi wake sasa. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun. Kwa hivyo wali fi fana'i al-khalqi akbaru ibratin liman kana fi bahri al-haqiqati raqi shukhusun wa ashkalun tamurru wa tanqadi wa tafna jami'an wal muhaiminu baqi. Yote unayoyaona katika ulimwengu yasikushangaze, Mwenyezi Mungu yupo. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, na wala usimdhani Mwenyezi Mungu ameghafilika na yale wanaoyafanya madhalimu. Innama yuakhiruhum, hakika anawacheleweshea wao muda, liyaumin, ili waifikie ile siku, tashkhasu fihi al-absaru, yatakapokodoka katika siku hiyo macho, kwa kuyaangalia mambo ya kutisha, mambo ya ajabu. Imma itakuwa ni huko akhira, ama siku ya kutoka duniani tu hapo. Muhtiina, watakwenda mbio nyingi, muqni'i ruusihim, huku vichwa vikiwa juu juu, la yartaddu ilaihim tarfuhum, halithubutu hata kukesha jicho lao, wa afidatuhum hawau, na nyoyo zao zimekuwa nyeupe pepepe, nyepesi, hazina mazingatio ya jambo lolote. Wa andhiri nnasa yauma yatihim aladhabu, Muhammad, watahadharishe watu siku itakapowajia wao adhabu. Fayaqulu alladhina zalamu, watasema wale madhalimu, rabbana akhirna, e Mola wetu ungalituchelewesha sisi kidogo, ila ajalin qaribin, kwenye nafasi iliyo karibu tu, kwa sababu tunaomba nafasi dogo, nujib da'wataka, tutaitikia wito wako Mwenyezi Mungu, wanattabi'u rusula, na tutafuata wajumbe wako. Jawabu itakayofuatia hapo, awalam takunu aqsamtum min qablu, kwani nyinyi sio mliokuwa mkila viapo mkiapa hapo mwanzo, ma lakum min zawal, hamtokuwa nyinyi wenye kuondoka makaburini mwenu mkaja kwangu nikakufufueni nikakulipeni. Wasakantum, na nyinyi mliishi mlikaa, fi masakini alladhina zalamu anfusahum, katika mahala ambao wameishi madhalimu waliodhulumu nafsi zao. Sio majumba hapa, ni tabia, mwenendo, vitendo, mkakaa mle mle, mkapita mle mle, yani mkafanya yale yale. Wasakantum fi masakini alladhina zalamu watabayyana lakum kaifa fa'alna bihim, na ilhali Mwenyezi Mungu alikwisha kukubainishieni vipi alifanya kwa watu hao, vipi tulifanya kwa watu hao, kaifa fa'alna bihim wa darabna lakum al-amthal, na tukapiga kwenu nyinyi mifano namna kwa namna. Mara tukupe habari ya Firaun, mara tukupe habari ya Haman, mara tukupe habari ya kaumu Adi, mara tukupe habari ya kina Thamudi. Wa darabna lakum al-amthal, wote hao kwa pamoja, waqad makaru makrahum, kwa hakika walifanya vitimbi vyao kutaka kuzima nuru ya Mwenyezi Mungu. Yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim, Waqad makaru makrahum wa inda Allahi makruhum, kwa hakika walifanya vitimbi vyao na kwa Mwenyezi Mungu ndiko vilikomalizikia vitimbi vyao. Wa in kana makruhum litazula minhu aljibal, na wala hata siku moja havikuweza vitimbi vyao kuweza kuyang'oa majabali, wameondoka wao. Wayamutu malakul maut, baadaye malakul maut naye vile vile atakufa. Wayunadi Llahu ala dunya, hapo Mwenyezi Mungu atailingania dunia aseme nayo, aiulize. Fayaqulu ya dunya, aseme ewe dunia, aina kuso wapi majumba yako makubwa makubwa yaliyojengwa juu yako? Dunia we, yako wapi majumba yako? Watu walijenga sana juu yako wewe, yako wapi leo? Ya dunia aina ashjaruk, ewe dunia iko wapi miti yako mizuri mizuri, watu waliokuwa na furahi kuangalia mandhari yako. Ya dunia aina anharuk, ewe dunia iko wapi mito yako ya maji. Ya dunia aina jibaluk, iko wapi, yako wapi majabali yako. Ya dunia aina nujumuk, ewe ulimwengu ziko wapi nyota zako. Aina almuluku wa abnau lmuluk, wako wapi wafalme na watoto wa wafalme. Aina aljababira, wako wapi majabari. Aina alladhina ashu, wako wapi wale walioishi bikhairi au fi khairi, kutokana na khairi yangu mimi, lakini waabadu ghairi, wakamwabudia mwingine asiokuwa mimi. Khairi, riziki, afya, usiku, mchana, kila kitu kwangu mimi wamepata, na halafu wakamwabudia sio kwa mimi. Wakapiga magoti, wakaomba, wakaita, wakasema na mashetani. Aina alladhina ashu fi khairi, wako wapi wale walioishi katika khairi yangu, waabadu ghairi, na wakaabudia sio kwa mimi. Limani lmulku lyauma, leo dunia ufalme ni wa nani? La mujibu illa Allah, wakati huo hakuna wa kujibu swala hilo ila Mwenyezi Mungu mwenyewe. Fayaqulu lillahi alwahid alqahar, ufalme leo ni wa Mwenyezi Mungu aliye mmoja peke yake, mwenye kulazimisha jambo atakalo. Katika ulimwengu wamepita majabari wengi, tukimwacha yule aliyekuwa akijiita Malikul Mulki wa Malikul Muluk, Shah Shah, tushamfikisha kaburini na Mola wake anamwambia rajau watarakuka, wamerejea na wamekuacha wewe peke yako. Wa fiturabi dafanuka, na katika mchanga wameshakufukia. Walau dhallu ma'aka, na laiti kama wangedumu kuwa pamoja na wewe, ma nafauka, wasingekunufaisha. Walam yabqa laka illa ana, na hapa sasa hakuna aliyebaki ila mimi. Wa ana alhayyu alladhi la amut, na mimi ndiye ambaye niko hai na siku. Lakini katika ardhi imekanyagwa na majabari wengi, ardhi imefanyiwa vituko na watu wengi. Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, itafika siku ardhi itatoa habari yake, bi anna rabbaka auha laha, kwa sababu Mola wako ameifunulia amri wahi, ardhi ipate kusema, na itasema mambo makubwa. Imeonewa sana ardhi. Wamepita majabari ambao walikuwa usiku na mchana wanahujumu Uislamu, wameacha kazi zao, wameacha kila kitu, wao Uislamu unawakuta. Na wakati wanahujumu Uislamu, lam yastati basharun, hakuna kiumbe yoyote aliyeweza an yuhakimahum, kuwa hukumu wao kwa nguvu zilizokuwa nazo, wafanya atakavyo. Lakini fa inna Allaha huwa alladhi sayuhakimuhum binafsihi, Mwenyezi Mungu atahukumu. Hebu tumpitie na huyu naye vile vile ambaye akiitwa kwa jina Mustafa Kamal Ataturk, ukimwacha Shah, kulikuwa na mtu akiitwa Mustafa, jina zuri mno, mteule, Kama anavyotamkwa Mtume wa Mwenyezi Mungu vile, Alhabibu Almustafa. Lakini huyu kachukua jina zuri, lakini mambo yake yalikuwa magumu mno. Akiitwa Mustafa Kamal Ataturk alladhi qada ala alislami fi Turkiya, amehukumia katika Uislamu, kakaa pale kama ni kadhi, kama ni amiri almu'minina. Wa harrama al-adhana billughati al-arabiyya, akaanza jambo la mwanzo kuharamisha adhani kwa lugha ya Kiarabu. Akasema la, watu wanaoitwa hivi hivi tu basi, yani kama kumwambia mwazini pale, simama pale au kaa kwenye microphone alafu useme Mwenyezi Mungu ndiye mkubwa, Mwenyezi Mungu ndiye mkubwa. Na kile adhana ni kisomo, kitu kilichopatikana kwa wahi, maswahaba wamepata usingizini amri ya Mwenyezi Mungu. Malaika anamwambia Muislamu wakati ametaka kengele kununua kwa malaika usingizini, anamwambia kengele hii ya nini kununua wewe? Anamwambia kwamba tupate kuitana kwa ibada ya Mwenyezi Mungu ya sala. Malaika anamwambia sikuamrishi, sikutamkii mimi maneno yaliyo bora zaidi kwa kengele. Akaambia nitamkie. Malaika wa Mwenyezi Mungu anatamka Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hichi ni kisomo kitokacho kwa Mwenyezi Mungu, wito maalum. Mustafa Kamal Ataturk ameharamisha adhana kwa lugha ya Kiarabu. Sio hayo tu, wa amsaka biqalamihi al-ahmar, na akakamata kalamu yake nyekundu, wa shataba ala baadhi al-ayati al-Qur'ani, akazifanyia amendments baadhi ya aya za Qur'ani. Kama nini? Faja'ala al-mar'ata war-rajula fi mirathi wahida, akaweka mwanamke na mwanamume katika mirathi, warithi kitu kimoja sawa sawa. Na haya unayasikia na sound duniani mpaka leo, wanapigania watu watakafanya hivyo. Isitoshe, wa abaha linnasrani, akajuzisha kwa mwanamume wa kinasara bi an yatazawaja bilmuslimati almuwahida, anaweza kumuoa mwanamke wa Kiislamu mwenye kumpwekesha Mwenyezi Mungu, na hilo ni haramu mutlak. Mwanamke wa Kiislamu hawezi kuolewa na mwanamume aliyokuwa si Muislamu, ila mwanamume Muislamu anaweza kumuoa ahli kitabu kwa lengo maalum, almuhsanati min alladhina utu kitaba min qablikum. Mwanamume ndio alikuwa ruhusa hiyo, tena kwa malengo maalum, sio basi kwa kufuatia miguu ya kendeku tu au miguu ya chupa ya bia na nyusi zisizo kifungo na pua iliyonyooka na miguu na shingo na hivi na hivi. La, hiyo ni kwa malengo maalum, wasije watoto wake wakapelekwa kanisani, iwe lazima atamsilimisha baada ya muda mfupi. Isitoshe, Mustafa Kamal Ataturk huyu waharama talaka, akaharamisha talaka, yani kenda katika unasara nafsi yake, kama walivyo manasara kwao ni haramu talaka, hata kama mke yuko mbali, mume yuko mbali, wanaambiwa wameasiana tu. Akaiharamisha talaka. Waharama taaddada zawjati, akaharamisha na kuoa mke zaidi ya mmoja. Wa kana yashrabu al-khamra dhata lailatin, ikatokea usiku mmoja yuko kwenye meza na marafiki zake wanapiga pombe nyingi sana, maji kwa wingi, hata samia adhana alfajiri, mpaka akasikia adhana ya alfajiri. Fafazia pale ile Allahu akbar, Allahu akbar, akashtuka, akafadhaika mno. Ma hadha saut, anauliza sauti gani hiyo? Faqalu lahu, jamaa akamwambia, ya Kamalu, innahu sautu muadhdhin yuadhdhinu lilfajr. Tumelewa sana leo bila kiasi. Hiyo sauti ya muadhini hiyo, anaadhini kwa alfajiri sasa hivi. Fa amara bihadami almasjid, akatoa amri msikiti ule uvunjiliwe mbali, kakewa sana. Wal ma'dhana, na maadhana yote yale yasisikikane katika mji ule. Lianna Allah akbar afza'ahu, kwa sababu tamko la Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ndiye mkubwa, limemhangaisha, limemfadhaisha, limemdundisha moyo. Hadha Kamalu Ataturk, huyu alikuwa akiitwa Kamal Ataturk, lakini sasa hivi yuko wapi? Aduullahi Aduu lislam, alikuwa yeye ni adui wa Mwenyezi Mungu, adui wa Kiislamu. Sasa hivi yuko wapi? Hata kama atatokezea kutajwa, labda kutajwa kwa ubaya kama hivi, habari zake zimeandikwa na vitabu. Ikitokezea kuzungumzwa, basi atazungumzwa kwa ubaya kama hivi. Miaka na miaka ishapita, hayupo duniani tena, anajionea mwenyewe aliyoyafanya, anayakutana nayo. Wa a'udu min hunaka ila huna wama adraka ma huna. Huna madrasatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yaqulu fiha alhabibu almustafa: albirru la yabla wadhanbu la yunsa waddayanu la yamut. I'mal ma shi'ta kama tadinu tudan. Wa yaqulu aidan: kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. Wallahu a'lam. Inshallah tafika hapa kwanza kwa leo. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wat tafasir warzuqna ittiba'ah. Allahumma zayyinna bi zinati al-Qur'ani warzuqna tilawatahu ana'a al-layli wa ana'a an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdik, waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alayna ya rabbal alamin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa 'azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birr was salamata min kulli ithm wal fawza bil janna wan najata minan nar. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafartah wala karban illa farajtah wala 'ayban illa satartah wala daynan illa addaytah wala maridan illa shafaytah wala ghaniman wala ghaiban